Ziara yake waziri wa mashauri ya nje wa Marekani John Kerry katika ikulu ya Nairobi tarehe 5 Mei ilikuwa ndio mwanzo wa habari zilizokuwa zikisubiriwa zaidi na Wakenya wengi. Habari za ziara ya rais wa Marekani Barack Obama, ambaye tangu achaguliwe alikuwa ameyazuru mataifa jirani isipokuwa Kenya. Na pindi baada ya ithibati kwa Obama atazuru Kenya, shughuli nyingi za maandalizi zilipamba moto, huku matarajio sio tu kwa Wakenya wa kawaida bali pia serikalini ya kishamiri, nao baadhi ya Wakenya wakielezea matumaini ya furaha yao. Katika eneo la Kogelo alikozaliwa babake Obama, wakazi wanaendelea kuisubiri siku hii tangu ilipothibitishwa kwa safari yake Baraka imeiva. Hivyo matarajio yao hayafichiki.
Kijana yetu atakuja, ule president huko Amerika. Ni furaha kubwa sana kwa maana tangu aanze hiyo kazi hajawahi kuja kututembelea.
Natembea polepole kaka, sisi naona yeye kwa video, kwa kila kitu. Kama yeye nakuya ni vizuri.
Na hapa Nairobi ni hali ya mgeni njoo mwenyeji apone. Barabara zimeanza kupokea sura mpya. Hii ni kutokana na shughuli zilizokoleza kuzirembesha baadhi ya barabara kuu. Kwenye barabara ya Uhuru kwa mfano, shughuli za kulima na kutandaza udongo zinaendelea kabla ya upanzi wa miti na maua pamoja na mapambo mengine.
Kuna some highlands tumetengeneza. Ukiangalia kuanzia on the other side kuna mahali iko flat, kuna sehemu unaona kuna ka highland kidogo. Hivyo hivyo tutakuwa tunaenda hivyo. Kuna sehemu utapata sasa hizo highlands ndio tutakuwa tunapanda nyasi. Alafu hizo mahali unaona ziko flat, tutakuwa tunaweka some few shrubs na trees. Tukiendelea hivyo tutaangalia ile kitu at least mtu akipita ataona yenyewe hapo wenye wamefanya kazi wamejaribu.
Shughuli imeratibiwa kukamilika ifikiapo mwishoni mwa mwezi huu wa Juni, lakini wahudumu hao wanasema huenda hilo lisitendeke hadi wiki mbili kabla ya Rais Obama kuwasili.
Target yetu ilikuwa ni 30th by 30th of June tuwe at least tumefanya kitu yenye inaonekana, of which tunang'ang'ana, lakini juu ya moja mbili yenye nafanya at least navuruta kazi nyuma kidogo, naona itafanya at least to extend kidogo. But najua by mid July tutakuwa tumeachieve.
Ujio wake Obama unamfanya kuwa rais wa kwanza wa Marekani aliye mamlakani kuwahi kulizuru taifa hili. Shadrack Miti, QTV.